Sometimes huwa vinaga muda sana. Valentine ilikuwa ni siku ngapi tu hapo zilizopita, lakini leo hii mambo tayari yamekwisha kuwa tafran. Wataalamu wa mambo waga wanasema vinu vyanuka na vimenuka kweli kweli. Siku ya Valentine, I mean, siku moja baada ya Valentine, kuna ujumbe mmoja, barua ndefu sana ambayo DIAMOND PLATNUMZ alimwandikia Zuhura bint Othman all the way kutokea huko visiwani Zanzibar, lakini mambo right now naona yamekwisha kuwa tafran, hali si shwari kabisa. ZUCHU kupitia mtandao wa Snapchat ameandika hizi jumbe. Ya kwanza anasema kwamba single, alafu akaweka emoji ya heartbreak kuonyesha kwamba ameumizwa na mtu ambaye ameumiza pengine ni DIAMOND PLATNUMZ. Alafu mwingine akaandika akasema kwamba don't tag me in his bullshit, I am single from now going forward, thank you. Kwamba msinitag tena kwenye upumbavu wake yeye, upumbavu wa DIAMOND PLATNUMZ, msimtagi tena Zuhura. ZUCHU anadai kwamba msimtagi tena kwenye ujinga au upumbavu wa kwake DIAMOND PLATNUMZ kwa sababu right now yuko single na kuendelea. Kwa hiyo inamaanisha hali si shwari kabisa kwenye huba hilo, na tayari huenda jini mkatakamba, kuna jini mmoja kazi yake kubwa waga ni kuvunja mahusiano ya wapendanao, watu ambao wanajifanya wako in love. Huyo jini mkatakamba anazunguka tu, alishafanya kazi hiyo vizuri kabisa kwenye mahusiano mengi sana huko nyuma. Huba kama la Kajala pamoja na Harmonize, huba kama la DIAMOND na Tanasha, DIAMOND na Zari, Jux na Vanessa na mahuba mengine mengi sana. So this time around huenda anaelekea kufanikiwa pia kwenye ili huba la kwake DIAMOND PLATNUMZ na ZUCHU. Na ni juzi tu hapa zimepostiwa hizi picha. Picha nzuri kweli kweli, mashallah, wamependeza DIAMOND pamoja na ZUCHU. Lakini leo hii ndio hivyo tena, huba ni kama linataka I mean kitumbua kinataka kuingia mchanga, huba linataka kuvunjika kabisa. Lakini pia kwa upande wa DIAMOND PLATNUMZ inaonekana kabisa naye kuna kitu kimemuumiza, huenda ZUCHU ndo kamuumiza DIAMOND PLATNUMZ. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika no, aliposti hizi ni zile jumbe za wale motivational speakers, alafu akaonyesha ku accept hicho ambacho kimeongelewa. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao anawapa nyie kwamba put your short first and watch her start taking advantage of you, kwamba hebu mweke mwanamke wako mbele alafu muangalie namna ambavyo ataanza kutumia huko kumweka kwako wewe mbele kama faida kwake, kwamba put your short first. Short ni Kiingereza cha Kimarekani cha wale Black Americans. Kwa hiyo maana yake ni kama mwanamke mzuri, mrembo, mwanamke anayevutia ndo maana yake. Kwa hiyo hapa ni kama wanamaanisha mweke mwanamke wako mbele alafu angalia namna ambavyo atatumia kumweka kwako wewe mbele kama faida kwake. Jaribu kuangalia, kuna ujumbe ambao ulikuwa unaendelea, ukiclick anasema kwamba this is a reminder. Ni ujumbe ambao DIAMOND PLATNUMZ anawapa nyie kwamba huu ni kama ukumbusho, hebu amka, alafu don't chase her. Usimng'ang'anie sana, usimng'ang'anie sana au usimkimbize sana, usimpiganie sana. Put your feelings aside, hebu weka hisia zako kando and focus on yourself. Alafu focus on yourself because nobody actually cares, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajali zaidi yako wewe, hakuna mtu ambaye atakujali wewe zaidi ya kwako wewe mwenyewe. Stop chasing a short which gonna replace you in a day. Hebu usimpiganie sana mwanamke ambaye atakureplace wewe ndani ya siku moja. Kwa hiyo ni ujumbe ambao DIAMOND PLATNUMZ anawapa vijana. Usimpiganie mwanamke ambaye anaweza kukureplace wewe ndani ya siku moja. Hapa ujumbe unaendelea kwa kusema kwamba chase that bag. Hebu pambana kupata hela. She will leave you on read, money won't. Yeye anaweza akakuacha lakini hela haiwezi kukuacha. Save yourself. Kwa ni ujumbe ambao DIAMOND PLATNUMZ anawapa. Kwa hiyo yeye ameamua kuchagua kupigania zaidi hela na ameamua kuachana na haya mambo. Kwa hiyo inaonekana kabisa mambo ni tafran kwenye huba la kwake yeye pamoja na mtoto kutokea huko visiwani Zanzibar. Hapa namzungumzia Zuhura bint Othman maarufu kama ZUCHU. Hali si shwari kabisa. Maoni yako wewe ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba, Mr. MIDDLE, that's my name. Bye bye till the next time.